Tumaini langu mzima buheri wa afya, nikukaribishe kwenye makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani kuangalia habari za michezo ndani na nje ya Tanzania. Tuko live ndani ya Azam Sports HD, utakuwa nami Under 17 Hashim Ibwe. Ni sasa mpaka hapo baadaye. Kikosi cha Simba Sports Club hii leo kimerejea jijini Dar es Salaam kikitokea Angola ambako kimeshinda magoli 3-1 dhidi ya Clube Desportivo de Agosto kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza wa raundi ya kwanza Ligi ya Mabingwa Barani Afrika. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo Salim Abdallah maarufu Try Again na afisa mtendaji mkuu Barbara Gonzalez wamefurahishwa na mwanzo mzuri wa timu hiyo kwenye mashindano haya ya kimataifa, huku wakiomba mashabiki kujitokeza kwa wingi kwenye mechi ya marudiano Oktoba 16 mwaka huu itakayopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Siri ya Simba ni timu kubwa, ni timu ambayo inajua inachokifanya na hasa kwenye michuano ya kimataifa inaelewa teknoloji inayotumika katika kuhakikisha kwamba tunafaulu kwenye mitihani, kwenye michuano hiyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba wanasimba wasio na wasiwasi, timu yao iko sawa sawa na mambo yatakwenda vizuri kama ambavyo tumejipanga. Sisi hatuna mambo mengi ya kusema kwa sasa, lakini niwahakikishie kwamba mechi inayokuja hali itakuwa nzuri. Watu waje waangalie mpira, waangalie sikukuu ya mpira. Kwa sasa mwalimu wetu Juma Mgunda, kwa hiyo tumpe support. Ni mwalimu anafanya vizuri, anajitahidi kutengeneza timu. Kwa hiyo kwa sasa mwalimu ni Juma Mgunda, tuendelee kumsupport.
Tumepeperusha bendera kiuhalisia na kwa ujumla wanasimba tumefurahi sana. Bado malengo yetu ya kufika semifinal tunaona matunda yanazalishwa kidogo kidogo, tutafika. Na pia kwenye ligi ushindani ni mkubwa, so unaona kwamba kikosi chetu ni kizuri na tukipewa target na assignment kubwa tunaweza kutimiza wajibu wetu. Kwenye nchi zote kuna hofu kubwa kwamba hii timu sijui nini itafanyaje, hii ni timu ngumu. Walikuwa na hofu. Hata viongozi tulivyokuwa naongea nao kule juu kwenye VIP, wote walikuwa na hofu na watarudi huku na hofu.
Naam, kaimu kocha mkuu wa Simba Juma Mgunda amesema bado kazi haijaisha dhidi ya De Agosto licha ya ushindi wa ugenini, hivyo wanaenda kujiandaa vizuri zaidi kuelekea kwenye mchezo wa mkondo wa pili. Wakati huo huo, mshambuliaji kinara wa Simba Moses Phiri anasema kilichosababisha kupata ushindi ni kiwango bora cha wachezaji wote, huku akimsifu kipekee Mzambia mwenzie Clatous Chota Chama.
Tulijiandaa kwenda kupambana. Unajua Agosto ni mabingwa wa Angola, kwa hiyo tukwenda kupambana na mabingwa. Kwa hiyo kubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kile ambacho tukipanga na kile ambacho tukitrain Mungu amejalia kimefanyika vizuri, tumepata matokeo. Hilo ndilo kubwa. Lakini mechi haijesha, ligi naamini huu ushindani haujesha kwa sababu tuna mechi mbili. Mechi ya kwanza tumecheza Angola na mechi ya pili tumecheza nyumbani hapa. Kwa hiyo tumetanguliza mguu mmoja tu mbele. Kwa hiyo tuende tukajitahidi tujipange vizuri, tu mguu mwingine tuuvute. Inshallah kwa uwezo wa Allah kheri itapatikana. Tumekwenda Angola kushindana. Kwa hiyo tujitahidi kushindana kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Na namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo tunajipanga tena kwa mchezo mwingine. Kwa uwezo wa Mungu pia tupate matokeo tena mazuri. Hilo ndilo kubwa.
I think we performed well as a team. That's why we really got that victory. And if most of the players who would have performed well, I think you'd have find the other way.
Nadhani tulifanya vizuri kama timu, ndio maana tulipata ushindi ule.
But because of the good performance of each and every player and the communication which we had that side, I think that's made us to win the game.
Kama wachezaji wetu wasingekuwa bora, pengine matokeo yangekuwa tofauti. Lakini kwa sababu ya kiwango bora cha kila mchezaji na mawasiliano mazuri tuliyokuwa nayo, nadhani alisababisha tushinde mchezo huo.
I don't have any comments about Chama because everyone knows him. He's a good player, he's a good guy.
Sina maoni yoyote kuhusu Chama kwa sababu kila mtu anamjua.
And he's really helping Simba so much.
Ni mchezaji mzuri na ni mtu mzuri. Kwa hiyo kiukweli anasaidia sana Simba.
I think, games, they are different. Games, they are different.
Nadhani tuna michezo mingi, ndio maana makocha wana uamuzi wao wa kubadili wachezaji.
So it's not the matter of changing positions or changing players.
Huyu anacheza mechi hii na mwingine anacheza mechi nyingine.
I think we have a lot of games. So maybe the coaches, they have their decisions, like changing players.
Nafikiri hiyo ndiyo sababu pekee.
This one plays this game, the other one plays the other game. So I think that's the only reason.
Tukiwa tumesalia bado na Simba Sports Club kuelekea mchezo wa marudiano dhidi ya De Agosto, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali Kispika ametamba kwamba atafanya hamasa ya mtaa kwa mtaa akitumia njia yake maarufu ya Kispika ili mashabiki waje kwa wingi uwanjani, huku viingilio vya mchezo huo vikiwekwa wazi.
Hamasa rasmi tunaianza kesho. Leo tunakwenda kupumzika kidogo. Wachezaji wanakwenda kumwagilia moyo majumbani na familia, alafu kesho Jumanne kikosi kinarejea kambini inshallah kwa ajili ya kuanza maandalizi sasa ya kuelekea mchezo wetu wa marudiano. Na sisi watu wa mtaa kwa mtaa kama kawaida, kesho tunaanza, baadaye tutawapa ratiba tunaanzia soko gani ama mtaa gani na kispika chetu kwa ajili ya kuhamasisha. Tunachokihitaji ni kuona ya kwamba Benjamin Mkapa siku hiyo Inafurika mashabiki 60,000 wa Simba Sports Club. Tuje tujae uwanja Benjamin Mkapa tukaoneshe watu namna ya kuingia hatua ya makundi. Kuna tofauti ya kujaza uwanja alafu na kwenda kufungwa, yani mnafungwa mkiwa wengi uwanjani. Simba tunakwenda kujaza uwanja, watu wawe wengi uwanjani ili tuingie hatua ya makundi. Ni tarehe 16, njoo na familia yako kwa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo sisi kama Simba Sports Club tutaweka viingilio rafiki ambavyo tumekuwa tukiweka siku zote katika mechi zetu za kimataifa. Na wacha tuseme tu kiingilio mzunguko ni shilingi 3,000. VIPC ni shilingi 5,000, VIPB ni shilingi 10,000, 15,000 na VIPA ni shilingi 20,000, Platinum ni shilingi 150,000. Hivi ni viingilio ambavyo tulivitumia kwenye group stage msimu uliopita na hivi hivi tulivyotumia kwenye mechi zetu za mwanzo kwenye michuano hii ya Afrika. Kwa hiyo ni viingilio rafiki kwa mashabiki wa Simba. Lengo ni mashabiki wa Simba waje kwa wingi uwanjani, lakini kitu ambacho hatutafanya ni kugawa tiketi za bure.
Naam, ni Ahmed Ally akiendeleza utani pia kwenye mazungumzo na Azam Sports mara baada ya kikosi cha Simba kuwasili nchini Tanzania kutoka kule Angola. Lakini hapo hapo mfadhili wa zamani wa Simba na mwanachama mkongwe wa klabu hiyo Azim Dewji amesema haelewi kwa nini viongozi wa Simba wanashindwa kufanya uamuzi wa kumpa mkataba kaimu kocha mkuu Juma Mgunda, kwa sababu ni kocha ambaye ameonyesha anaendelea vyema kwenye kuiongoza timu hiyo.
Kweli tumefurahi na matokeo mazuri ambayo tumeyapata, lakini matokeo ya Yanga sio mabaya sana. Wanaweza wakajaribu na kupita, lakini ni kazi ngumu. Lakini saa nyingine Yanga wanaweza kufanya kazi ngumu. Kwa hiyo wasikate tamaa, waweze kujaribu na kuendelea. Lakini kwa upande wa Simba na wachezaji, sio kama tumefurahi kushinda, tumefurahi kwa ajili wachezaji walijituma, na inaelekea kwamba huyu mwalimu wetu anauelewa mpira namna kuzungumza na wachezaji wetu, ndio maana kuna sababu alifanya ambayo inazaa matunda. Lakini nataka niwaambie Watanzania vile vile kwamba baadhi yetu bado tunaabudu ukoloni. Huyu Mgunda ni Mtanzania ambayo amesha prove kwamba ni kocha mzuri, lakini bado tunabakia kumtafuta mzungu. Sijui huu ukoloni utatutoka lini. Nimeshasema mara 10 sasa, wapenzi wameshasema tunataka Mgunda. Kwani tukifungwa na Yanga hii kazi yote amefanya ni kazi ya bure? Hata mshahara atakuwa amewaingiza kwenye makundi ni kazi bure. Kwa hiyo wawe wanafanya maamuzi, sio kila maamuzi unakaa nayo tunachosubiri nini.
Na mashabiki wa Simba mkoani Kigoma wamepongeza timu yao kwa ushindi mnono dhidi ya De Agosto, lakini pia wameipa tahadhari timu yao ya kutobweteka na matokeo hayo ambayo wameyapata kwenye uwanja wa ugenini.
Ninaamini mpira una matokeo matatu: una droni, una kushinda na una kushindwa. Lakini napenda nikuhakikishie mechi ya Dar es Salaam ina tokeo moja peke yake, ni kushinda tu Simba. Haina droni wala haina kufungwa. Kwa Simba hii msimu huu tunaingia nusu fainali mpaka fainali, hakuna wa kutuzuia.
Simba ile ambayo ilikuwepo niliyokuwa naiona na mfumo ambao nilikuwa nauona, nimechanganywa kidogo na mfumo uliotumika jana. Sijaelewa leo mpaka anaondoka mfumo ule ulikuwa ni mfumo upi? Mfumo ule kwa aina ya Simba na mfumo ule, ushindi ni lazima. Ni lazima kabisa ushindi. Cha msingi kocha awafanye wachezaji wajengwe kwamba pale walipofika sio kwamba ndo wanapotakiwa kufika.
Ongelee kuhusu Simba kwamba watapokuja kwenye mchezo wa marudiano wasibweteke wachezaji na uongozi, benchi la ufundi, kwamba kwa kuwa kule tumetengeneza matokeo ya goli 3, basi hapa tuje tucheze mpira ambao haupo kiviwango. Yatakuja kujitokea kama yale ya Galaxy. Kule tumetoka na ushindi, alafu huku anakuja anarudisha magoli yote na baadaye tunapotea kabisa kwenye nini? Kwenye ramani ya mpira hasa pale.
Nam ni ripoti hiyo kutoka kule Kigoma, mashabiki wa Simba wakizungumza na kutoa tahadhari juu ya timu yao. Lakini umesikia hapo, taratibu ni kwamba ukidroni unakuwa kama umedroni na ukidroni tunakuwa kama tumedroni. Tarejea hapa dakika chache zijazo, endelea kusalia nasi kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Hashim Ibwe.
Naam, tumerejea tena kwenye Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe, tukiwa bado tumesalia kwenye michezo ya marudiano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Tuungane sasa na ripoti ya mwenzetu kutoka mkoani Lindi, Muhammad Nyaulingo, ambako mashabiki wa Simba na Yanga kwa nyakati tofauti wameeleza matumaini ya vikosi vyao kuelekea kwenye michezo hiyo ya marudiano.
Furaha kwa mashabiki wa Simba Sports Club baada ya kupata ushindi ugenini, lakini ni huzuni kwa mashabiki wa Yanga baada ya kushindwa kupata alama tatu nyumbani. Lakini kuteleza sio kuanguka. Mashabiki hawa wanadai ya kwamba bado hawajakata tamaa na timu yao na wana imani wanakwenda kupindua meza ugenini na kuishangaza Afrika.
Tajua kwamba sehemu fulani pana mapungufu na hapa pana mapungufu, na hakika kama yeye ni nabii au kwamba ni kocha mkuu atafanya uwezo wake ili kwamba tunakokwenda kule tarehe 16 tunafanya maamuzi. Yaani tunafanya maamuzi ya ajabu, tunapindua meza kule kule. Yaani kama Yanga naomba mimi nakubali Mayele, Kibangala, nakubali Jobu. Yaani nawakubali wengi, Juma Shabani, wote watakuwa yani watasema kwamba sisi tunatoka hapa kufanya jambo fulani ili wanachama wa Yanga au washabiki wa Yanga kwamba jambo lao watimize kule.
Kuteleza sio kuanguka, na bado hatukufanya vibaya.
Ninachowaomba washabiki wenzangu wasife moyo. Droni kwetu ushindi, tungefungwa tungelalamika. Kule ni kwenda kupindua meza, kutesa kwa zamu. Wanasimba wenyewe watajua sisi nani kwenye mchezo wa kesho kutwa na mchezo wa tarehe 3 ya tarehe 23.
Lazima tupindue meza kwa uwezo wa Mungu.
Yaani furaha kubwa sana kwa sababu sinajua Simba ya kimataifa. Tunapiga nje ndani. Hiyo haina masiala. Tumepiga nje tunarudi tunapiga ndani. Tumemaliza kazi tunaingia kwenye makundi tunasubiri nane na kambele yetu, shughuli inaendelea.
Tumaini ni makubwa. Yaani wale wakija nyumbani si chini ya goli 5. Wanatafuna kwa Mkapa. Goli 5 5.
Kwa ushindi wa ugenini nimefurahi sana na tutaendeleza wembe ule ule. Na nyumbani kama kawaida. Simwachi kwa Mkapa na mua kama kawaida yake. Nikipata yote goli 2, 2-1 mimi naenda.
Kinachosisitizwa na mashabiki hawa ni mshikamano ili kuhakikisha wanafanya vyema kwenye mchezo wa marudiano nchini Sudani. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Tukitoka Lindi na tupae moja kwa moja mpaka mkoani Kigoma ambako mashabiki wa klabu ya Yanga mkoani humo wanaamini timu yao inakwenda kuweka mambo sawa kule Sudan dhidi ya Al Hilal na watafanikiwa kutinga hatua ya makundi klabu bingwa Afrika.
Mechi ya kwanza tumetoka sare ya 1-1. Si matokeo mabaya sana na sina shaka kwa matokeo hayo. Mimi naamini tukijipanga vizuri, tukifanyia kazi makosa yaliyojitokeza mechi iliyopita, tuna uwezo wa kupindua meza. Na sio mara ya kwanza Yanga inapindua meza. Tumepindua meza Botswana, tumepindua meza Angola. Kwa naamini hata safari tuna uwezo wa kupindua meza.
Mimi kutokana na timu yangu mpira iliyocheza wala sina hofu. Na ina uwezo wa kucheza na tuna usajili mzuri, kwa hiyo sina wasi juu ya hicho. Uhakika wa kuvuka kwenda hatua nyingine sisi tunao. Hatuna uwezo wa kupindua meza endapo kama patopatikana jambo lolote ambalo liko nje ya kimichezo. Najua hicho kitu kinawezekana kabisa, wala sina hofu.
Uongozi wa klabu ya Dodoma Jiji Football Club pale makao makuu ya nchi Dodoma umeachana na kocha mkuu Masud Irambona Juma na kuvunja benchi la ufundi, na tayari mchakato wa kumpata mrithi wake umeanza mara moja. Tufuatilia ripoti hii ya George Mbara kutoka hapo.
Anga la soka jijini Dodoma limetikiswa Jumatatu hii baada ya kutolewa taarifa na uongozi wa Dodoma Jiji ya kuachana na kocha Masudi kwa makubaliano ya pande zote, kama anavyothibitisha mtendaji mkuu Fortunatus John.
Tulifanya tathmini, tuliona mwenendo wa timu. Unajua mwalimu ndo kasajili timu 100%. Sisi kazi yetu ni kufacilitate na kuongeza nguvu kwa namna moja au nyingine. Sasa yale ambayo tulikubaliana yamekwenda kinyume na ambacho kinakwenda kutokea. Ukitazama msimamo wa ligi, timu yetu iko katika danger zone. Tumecheza michezo 6 lakini tumepata alama 5, kwa maana kushinda mchezo mmoja, kutoa sare michezo miwili na kupoteza michezo mitatu. Sasa katika msingi tu wa kawaida kwa tathmini kama hiyo, mnaona mwenendo sio mzuri. Kwa hiyo tumejiridhisha kwamba eneo kidogo la technical staff lina changamoto zake. Kwa hiyo ndio maana tumechukua hatua hizi ili ku rescue eneo hilo na kuona kwamba mchezo unaokuja na mchezo mwingine uliosalia tunakwenda kufanya vizuri zaidi.
Kwa sasa timu itakuwa chini ya kocha vijana Mohamed Omari, wakati mchakato wa kupata mrithi wa Masudi ukiendelea kwa kasi.
Tulikuwa na listi ya makocha karibu 9.
Tumechuja chuja, tumebakia na orodha ya makocha takriban watatu ambapo sasa tuko katika, wote wanatufaa kimsingi, wote wanatufaa. Tuko katika makubaliano tu ya stahiki na vitu kama vile kulandana na budget zetu kama klabu ambazo tayari budget zetu ziko fixed, kwa sababu na sisi tunalandana mwaka wa serikali ya fedha. Kwa hiyo budget yetu imeanza tarehe 1 Julai, kwa hiyo huwezi kuidisturb. Kwa hiyo tuko katika kunegotiate kuona namna gani tuna meet yale makubaliano. Baada ya hapo tutaingia kuanza mbungi upya tena.
Nahodha wa Dodoma Jiji FC Mbwana Hamisi Kibacha anakiri wamepokea taarifa hizo kwa huzuni, lakini maisha lazima yaendelee, nao wapo tayari kwa mapambano.
Unapoishi na mzazi au mwalimu, mnaishi katika hali ya upendo na maisha mengine yanakuwa mnashauriana mambo mengi. Kwa hiyo kikitokea kitu kama hicho inakuwa ni jambo pia la kusikitisha kama wachezaji, lakini sisi tuko hapa tumeajiriwa na mwajiri wetu ndio huyo ambaye alimwajiri mwalimu. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kufuata yale matakwa ya mwajiri. Lakini kikubwa sisi tuna maandalizi yetu ya wiki hii ya mwisho, tuna mchezo wa away ambao kama unavyoona ligi kwetu sisi mpaka sasa hivi bado haijakaa vizuri kimatokeo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ndio wenye jukumu la kuweza kupambana kuifanya timu ipate matokeo.
Kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi, na ndio safari inahitimishwa ya kocha Masud Juma Irambona aliyehudumu katika kikosi cha Dodoma Jiji takriban miezi 6. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Naam, tukitoka kwenye kandanda na sasa tugeukie kwenye masumbwi. Baada ya bondia Ibrahim Class kushinda pambano lake kwa knockout dhidi ya Alan Pina wa Mexico lilopigwa Septemba 30 mwaka huu ukumbi wa Mlimani City na likiwa live ndani ya Azam Sports HD. Hatimaye bondia huyo amekabidhiwa zawadi yake ya pikipiki aina ya Boxer ambayo aliahidiwa na management ya Mo Boxing. Ibra Class amewashukuru waandaaji kwa kutimiza ahadi waliompa na inakuwa chachu zaidi kwenye kuukuza mchezo wa ngumi nchini.
Kwamba boxer, mimi ni boxer na leo nimekabidhiwa boxer pikipiki ambayo Tanzania nambari moja, duniani nambari moja boxer ambayo imeimarika vizuri, na kwamba vile waliniahidi kwamba watanipa, kwa hiyo wametimiza leo ahadi yao kwa kunipa boxer pikipiki. Kama unavyoona iko fresh, iko poa. Kwa hiyo napenda kuwapongeza vile pia kwa ahadi yao kwamba imeenda sawa walivyoniahidi. Kwa hiyo asante sana Watanzania, asante sana pia Boxer, kampuni ya Boxer Bajaji kwa kunipa pikipiki ambayo itanisaidia katika matumizi yangu ya hapa na pale katika maisha yangu. Lakini nasema asante sana kwa wote, shukrani.
Naam, kwa niaba ya timu nzima iliyosimamia uandaaji wa makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani kwa usiku huu, nikushukuru sana kwa kuwa nasi kwa muda wote. Mimi ni Hashim Ibwe, hii ilikuwa ni Azam Sports. Nikwambie tu, ncha ya mkuki haikatwi kwenzi. Asante na usiku mwema.